Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nikukaribisha tena. Nina amani na furaha kubwa kwamba unaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya sala na mafundisho ya asubuhi katika kanisa letu la Mtakatifu Albano hapa Upanga, Dar es Salaam. Na tuombe kwa ajili ya kuanza mafundisho haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu tukiomba neema na rehema kwa asubuhi ya leo ambayo Mungu watoto wako umewaamsha salama na kuwatunza pamoja na changamoto nyingi za dunia, lakini bado haujawaacha e Bwana. Tunaendelea kunyenyekea chini mkono wako ulio hodari, mkono wa uokoao, mkono unaoponya, mkono unayemsaidia hata yule ambaye alishakata tamaa, mkono unayemuinua hata yule ambaye alishadharauliwa na kujiona hayuko na msaada tena. Mungu mtakatifu, utusaidie, utuongoze kupitia Roho Mtakatifu, ili yale yote ambayo Mungu unayapenda yakafanyike ndani ya maisha yetu ukayaone katika macho haya ya nyama. Mungu katusaidie, tuanze nawe tumalize nawe, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi mtu wa Mungu, leo ni mwendelezo wa masomo yetu kama ambavyo tumeanza, na leo siku ya Alhamisi tuna mwendelezo wa pointi zetu pale tulipokuwa tumeachilia jana. Na kama uliweza kupitwa jana, lakini kualike sana leo uendelee pamoja nasi katika tafakari ya neno la Mungu. Na zaidi sana tulikuwa tukiangazia namna ya kumjua Mungu. Tunawezaje kumjua Mungu? Na tulikuwa na pointi chache ambazo jana tulikuwa tumetembea nazo. Tulianza kumtafuta Mungu kwa bidii, lakini pia kumtafuta kwa moyo wote, yani kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Lakini jambo la tatu lilikuwa kulijua neno lake, na leo jambo la nne itakuwa ni kuishi maisha matakatifu. Lakini neno la Mungu linalotuongoza siku ya leo ni Zaburi ya 25 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, siri ya Bwana iko kwa wale, iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kuishi maisha matakatifu. Tunapoishi maisha matakatifu, tukiamua kusema kwamba sisi tunaishi maisha ya kumcha Bwana, utakatifu wetu utakuwepo katika kumcha Bwana. Sisi tutakapoamua kutembea na Mungu, atatujulisha agano lake, kwa sababu siri hii iko kwa wale wanaomcha Bwana, iko kwa wale wanaomtafuta Mungu kwa njia mbalimbali, kupitia ibada, kupitia utoaji, kupitia misaada ya kuwasaidia wale ambao wameumbwa na Mungu kama wao walivyoumbwa na Mungu. Lakini siri ya Bwana haiwezi kukaa kwetu kama tumeshindwa kuishi maisha matakatifu. Na hii kuishi maisha matakatifu kwa wengine imekuwa ni mtihani mgumu, na hii ni kwa wote, iwe ni mtumishi, iwe ni Mkristo wa kawaida, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni kiongozi katika idara yoyote, iwe ni katika serikali, katika mashirika, katika taasisi na hata katika kanisa. Kuishi maisha matakatifu. Mungu anatamani yale maisha ambayo yatamtoa taswira kwa Mungu kwamba huyu ni naye duniani ndiye mwakilishi wangu, kwa sababu hana maisha ambayo yanamwelekea shetani. Sio mtu wa uongo, sio mtu anayependelea zinaa, sio mtu anayependa fedha za aibu, sio mtu ambaye maisha yake hayatoi tafsiri nzuri. Wewe acha wengine waseme wanavyoweza kusema, as long as unajua umesimama na Mungu kweli kweli. Simama na Mungu na utakatifu wa Mungu utakuwa ndani yako. Ipo mifano mingi ambayo inaweza ikatusaidia kuona namna gani watu wanaomjua Mungu waliishi na Mungu vizuri na hata wakapata tuzo. Kama Henoko anapata tuzo kutwaliwa na Mungu, Eliya anapata tuzo kutwaliwa na Mungu. Hiyo ni namna ambavyo Mungu aliona kusudi ndani yao. Ishi maisha ya matakatifu ili uvipate vitakatifu vya Mungu. Na haya maisha matakatifu tusipoishi, ndio maana kuna kipindi ninasema Mungu ameniacha, ni kama Mungu hasikii tena maombi yangu, ni kama Mungu amezira kwa habari ya dua na sala zangu. Lakini Mungu hajatuacha, Mungu hajakuacha, Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakutafuta. Mungu anatamani uishi maisha ambayo yeye alitamani uyaishi. Sasa unapokengeuka ndio pale ambapo unajitoa katika Mungu, unaishi maisha ya kidunia. Lakini nakuombea Mungu akusaidie, siri hii iwe ndani yako, kwa sababu unamcha Mungu kweli kweli. Siri iwe ndani yako ili ukalipate agano la Mungu na uweze kuishi na Mungu. Lakini jambo la pili, ilikuwa jambo la nne, na jambo la tano Ni kuwa na Roho Mtakatifu. Inawezekana unahisi unaishi ukiwa na Roho Mtakatifu, lakini kumbe kuna kipindi umetumia uzoefu, kuna kipindi umetumia psychology na sio Roho Mtakatifu, kuna kipindi umetumia experience na sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni tofauti na psychology unayotumia kwa ajili ya kuambia watu habari za Mungu. Umetumia uzoefu ukajua kwamba ndiye Mungu anatenda kazi katikati yako, lakini sivyo. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 aya 11 nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Unahitaji uyafahamu mambo ya Mungu, lazima uwe na Roho wa Mungu. Unahitaji uyafahamu mambo yale unapaswa kuishi, lazima Roho wa Mungu uwe naye, ili yeye akuunganishe na Mungu Baba, ili huyu Mungu anapotaka kusema jambo na wewe, asiseme na wewe kupitia mtu mwingine, aseme na wewe moja kwa moja, kwa sababu roho yake iko ndani yako. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akae ndani yako, akusaidie unavyoweza kutembea, akusaidie unavyoweza kuishi, akusaidie unavyoweza kutatua migogoro ambayo inakuzunguka, akusaidie namna ambavyo unaweza kuyatafsiri mambo yanayokuzunguka wewe. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu, tunapomalizia vipengele vyetu vitano vya kumjua Mungu. Mungu akusaidie katika yote ambayo tumejifunza, na zaidi sana ukauone utukufu wa Mungu kwa sababu umeamua kumjua Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wewe uliyemtuma mwanao, Mungu tunakuja mbele zako siku ya leo, tunakuomba sana Roho wako Mtakatifu atusaidie. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako duniani, tunaomba kwa ajili ya waumini wote ambao Mungu wameamua kuishi maisha matakatifu, wameamua kuishi maisha ambayo yanatoa tafsiri ya Roho Mtakatifu. Ee Bwana, wakawasaidia wengine wakakujue, wakawasaidia wengine wakufahamu ee Bwana, wakasaidia wengine walijue neno lako, wakasaidia wengine kutafuta kwa bidii ee Bwana. Mungu, tunaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu ukatusaidie kwenye maisha yetu, ukamsaidia huyu ambaye ana hofu kwa sababu ya kazi anaifanya, ukamsaidia mwenye hofu kwa sababu ya maisha ya mahusiano aliyonayo, mahusiano yake na Mungu na mahusiano ya binadamu aliyonayo. Ee Bwana, ninaomba kwa ajili ya neema yako ikamiminike na kushuka juu yake, ukawasaidia wanaoumwa wakapone. Na siku ya leo hiyo ni siku ya baraka kwao. Siku ya leo hiyo ni siku ya muujiza kwao. Siku ya leo hiyo ni siku ya kubarikiwa kwao. Siku ya leo hiyo ni siku ya kupona, iwe ni siku ya kwenda kupokea yale yote ambayo wamekuwa wakiyaomba. Ninaomba amani kwake kwa ajili ya kazi yake, ninaomba amani kwa ajili ya masomo yake, ninaomba amani kwa ajili ya ndoa yake, ninaomba amani kwake kwa ajili ya maisha ambayo Mungu anaishi. Tunaomba amani na mafanikio kwa ajili ya biashara yake. Ninamwachilia mikononi mwako, uwatunze na kuwalinda baba huyu, mama huyu na kijana huyu wa kiume kwa wa kike na watoto hawa, uwaepushe kwenye ghadhabu yako ee Bwana, ukawatangulia na kuwatunza na uwabariki kwa neema yako, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Muwe na siku njema.